Shuleni ni sehemu ambapo pia tunaona matukio ya ukatili yakijitokeza. Narudia tena kusema, tunapoyaona yanaripotiwa kila siku, ndiyo kielelezo cha ujasiri wa watu kusema rudini miaka 3 nyuma, watu walikuwa wasemi, watu walikuwa wasemi. Kwa hiyo hii ni matokeo ya mifumo sasa kufanya kazi. Wizara imeundwa hii ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, yakiwemo makundi ya watoto. Kuna mabaraza ya watoto ambayo yapo katika kuzunguka kila shule. Mabaraza haya watoto wanafundishwa. Kuna watoto wameenda mpaka Ulaya kuwakilisha Tanzania. Tuna madawati ya ulinzi wa watoto mashuleni ambapo wanafunzi wenyewe ndio wanamchagua mwalimu wao wa kike na wa kiume atakayekuwa anawapa unasihi. Lakini tuna kamati za ulinzi wa wanawake na watoto. Na nikija Geita huku, nikienda kwenye serikali ya mtaa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndiyo mwenyekiti wa ile kamati yenye wadau mbalimbali. Mkurugenzi wa halmashauri ndiyo mwenyekiti wa kamati ya halmashauri. Mkoani katibu tawala wa mkoa. Hizi zote zinafanya kazi na wadau kutoa elimu. Tuna watu wanaitwa wanaharakati wa SMAUJATA, mashujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii. Ni kikosi kazi kina zaidi ya watu 15,000 kimetapakaa nchi nzima. Hao ni waliosajiliwa, wanazungumza hizi habari. Vyombo vya habari tumevifundisha na vyenyewe kwenye mkakati wa malezi na makuzi na kupinga ukatili. Lakini tuna madawati ya jinsia mpaka sasa hivi mnaona chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, polisi jamii wako kwenye kata. Kila kata sasa hivi ina polisi, yuko kwenye ile dawati la jinsia na yuko kwenye kamati hizo. Kwa hiyo mikakati hii sasa inafanya mwamko wa jamii kuwa na uelewa, ujasiri wa kwenda kuripoti uongezeke, na sisi tunachokiona kwenye matukio sasa kuripotiwa yanaongezeka. Sasa salamu kwa watu katili. Watu katili, ukatili wa majumbani unatokea kwa 60%, yani unafanywa mbele ya baba na mama, afu ndio sasa akishakubuu kule, kwa mfano kubaka na kulawitiwa, anawapelekea wenzake shuleni. Kila mzazi aamke, kila mwanajamii aamke. Sheria ya mtoto inasema hivi, aliyeona aliyesikia ukatili anatakiwa atoe taarifa. Kifungu cha 95 sheria namba 21 ya mwaka 2009 imefanyiwa marekebisho mwaka 2019. Ukiona ukatili ufanye nini? Unaogopa kusema maana watakutenga. Piga namba 116 masaa 24 bila malipo. Sema tu location, sehemu fulani nimeona hivi na hivi, haraka sisi tunarudi kwenye mfumo, kile kikosi cha dawati la jinsia kinafika pale. Lakini tuna namba pia za wizara 0734986503. Tuna landline nyingine 026 21 60 250. Na dawati la jinsia pale polisi lipo. Ukiona mtoto anakatiliwa, wewe tu umeamua kuficha. Lakini mwanahabari, ngoja niongee kitu kimoja hapa hapa kwa masuala ya ukatili. Mtu ameenda ameona tukio, amelipiga picha, amelipiga video, alafu anakwenda kulirusha mtandaoni. Hili naomba nilisemee, halina afya sana, halina afya sana. Ngoja niwaambie Watanzania, kwanza unarusha afu usemi, ina maana yule manusura hatumuokoi, mtuhumiwa naye hatumkamati, na akiona mtandaoni picha zimeendelea kuwepo anaweza akamuua manusura, au yeye mwenyewe akatoroka, au akamtorosha na manusura. Kama manusura amebakwa au kulawitiwa au anatoka damu kwa vipigo, atapoteza damu, atakufa. Kama ni maambukizi atayapata badala ya kuyazuia. Akija kuamka huko baada ya ukatili akaenda duniani, watu wote wanamtazama hivi, anaingia msongo wa mawazo, anaweza akajiua, akapata kichaa, akachukia watu wote. Kinachotakiwa, hatuzuii kuchukua ushahidi wa picha au sijui video huko ulipokuwa, haraka sana nenda polisi, waambie polisi, hii hapa nimeipata mimi, ichukueni. Ile nyingine wewe kaa nayo. Polisi watakimbia, wataenda kwenye lile eneo, watamkamata mtuhumiwa, watamuokoa manusura. Wewe utakuwa shujaa, maana tutakutambua kwamba ni wewe uliyefanya hivyo, tutakupamba kwa maua yote. Baadaye wewe si unataka ujulikane kama ni wewe ulifanya, utaelekezwa utaratibu wa kuitoa ile picha bila identity ya manusura kuonekana. Utasema ni mimi, bila mimi isingewezekana. Tutakupigia makofi. Yule manusura hatajulikana ubini wake, utakuwa siri yako wewe na polisi, na polisi amemkamata. IGP ametoa namba zake, tumieni. Ukiona huyu polisi uliyempa shughuliki, si umwambie IGP na namba ametoa, basi niambie hata mimi.
Lakini tukiendelea kuwatundika mitandaoni namna tunavyofanya, alafu mimi nikisema wananiambia Gwajima angejuaje? Yeye angejuaje? Kuna madhara. Wewe mwenyewe hatukujui, polisi hujamwambia, manusura anaumia, anaugulia, kama ni maambukizi anayapata, akimaliza hapo anapata msongo. Hasa hapa mshindi nani ndugu zangu? Tugeuze huo utaratibu wa kutoa hizi shuhuda ili baadaye na wewe utoke mshindi, na yule tumemuokoa na mtuhumiwa tumemkamata, alafu akitoka yule manusura kule anajikuta na yeye hana msongo wa mawazo, lakini na wewe tumeutambua ushujaa wako.